Mafunzo ya amali. Ili shule iruhusiwe kutoa mafunzo ya amali, lazima iwe na walimu na vifaa. Sio walimu tu, na vifaa. Kwa sehemu kubwa walimu waliopo hawajawa trained kutoa mafunzo ya amali. Katibu mkuu ameelezea hususi walimu wangapi wameandaliwa kwa jambo hilo, hawapo kwa ujumla, kwa sehemu kubwa. Tulichofanya, ndio maana nasema mageuzi ya elimu tunaenda kwa umakini mkubwa. Ni shule chache mpaka sasa hivi zimeweza kuruhusiwa kutoa mafunzo ya amali. Kwa sababu lazima utuonyeshe mwalimu wako ni yupi, amefundishwa vipi. Wakati tunaandaa walimu huku, kwa mfano mafunzo ya amali, masuala ya uhandisi, tunafikiria kuchukua walimu wenye diploma, degree za uhandisi, wafundishwe ufundishaji pedagogy, ili wakiweza vile waajiriwe kwenda kufundisha. Kwa hiyo ni kweli wasiwasi mliousema ni kwa sababu pengine lazima tusisitize mkondo wa amali tumeanza kidogo sana. Mwanzoni tulidhani zitakuwa shule 96 zilizoomba na tulizichuja, zimezidi kupungua. Tunajenga kama alivyosema katibu mkuu shule 100 mafunzo ya amali mrengo wa ufundi, na wakati huo tunaandaa walimu wa mafunzo ya amali mrengo wa ufundi. Tutachukua watu labda kutoka Datec, Arusha Tech waliosoma kule wakapigwa msasa mambo ya pedagogy waje wafundishe. Katika hizo shule 126 lazima zianze kuchukua wanafunzi mwezi Januari, na lazima ziwe na vifaa, lazima kuwe na karakana.
Nichukue nafasi hii ya kipekee kabisa kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania jinsi ambavyo ameweza kuisimamia sekta ya elimu chini ya waziri wake Mheshimiwa Profesa Mkenda pamoja na katibu mkuu ambao leo wamekuja kutuelezea sera ya elimu ya mwaka 2014 chapisho la 2023. Kwa kweli unaiona nchi yetu baada ya miaka kama 10 ijayo ambavyo itaweza kuwaweka vijana wetu katika mazingira mazuri, lakini nchi yetu kwa ujumla. Badala ya kuwa na elimu ambayo kijana anaenda kusoma anarudi anaanza sasa kutembea na bahasha akitafuta ajira, sasa hivi itakuwa ni elimu ambayo inamwezesha kijana anapomaliza elimu yake ya kidato cha nne, kwa sababu ndio lengo letu, inapofika 2027 28 elimu yetu sasa isiwe ya kuishia darasa la saba, badala yake iende mpaka kidato cha nne. Lakini pia ni elimu ambayo inakwenda sio elimu tu jumla jumla, ni elimu pamoja na amali, watafundishwa pamoja na amali, ambapo kijana anapomaliza hawi tena mzigo na hawi tena tegemezi wa kutegemea ajira za serikali ambazo kadiri siku zinavyozidi kwenda mbele zinazidi kuishia. Sasa hivi vijana, baada ya sera yetu itakapokuwa sasa imefikia ndani ya miaka 10 kwenda huko mbele, vijana watamaliza wakiwa na ujuzi. Sasa hivi tunawaambia wakajiajiri tu, lakini hatujawaandaa. Sasa sera sasa hivi inayokuja ni ya kumwandaa kijana akajiajiri.
Kwa kweli mpaka kufikia sasa tunajiona sisi Tanzania tumepiga hatua na tuna bahati kubwa sana kwenda kwenye mageuzi makubwa kama haya. Tulikuwa tukishuhudia watoto wanakwenda darasani wanasoma, lakini hawafanyi kwa vitendo kama ambavyo sera hii sasa inataka. Lakini sasa tunaenda kwenye mabadiliko makubwa, watoto wetu wataenda kujifunza mambo mbalimbali kwa matendo, kwa vitendo, ambapo watoto hawa kadri wanavyokwenda kujifunza wanaenda kupata ajira ya kujiajiri wao wenyewe, sio kusubiri kuajiriwa kwamba mtoto anasoma anakwenda kusubiri kuajiriwa, lakini sasa mtoto anaenda kujiajiri yeye mwenyewe, anaenda kukuza uchumi wa taifa letu.
Maoni yangu kwa vijana ni kwamba wapokee kujifunza vizuri, na mafunzo haya yatakayokuwa yatolewa yatawasaidia wao kujikita katika upande wa kile kitu wanachokiweza.
Lakini maoni yangu kwa wazazi ni kwamba wazazi tuwatie moyo watoto wetu katika zile fani ambazo wanaonekana kuzishikilia, kwa sababu katika nchi yetu tukisema wote tunategemea watu wanaonunua viti wanafanya nini. Sasa tukiona kiwanda kinachotengeneza viti, basi ile pia ni biashara na mtoto atajiajiri kupitia pale. Tunaona matajiri ambao wametajirika na kupata fedha nyingi kupitia vitu wanavyovitengeneza. Lakini vile vile nitoe tu maoni, wazazi tushirikiane kwa pamoja kuipokea sera hii, lakini tuwasaidie watoto wetu kuhakikisha kwamba anasimama na kile kitu cha msingi ambacho yeye mwenyewe amekionesha ufundi wake kupitia kwa walimu, kupitia anavyoanza kufundishwa, na sisi wazazi tuwaendeleze ili waweze kufikia malengo. Na mimi nasema kupitia sera hii ya elimu kwa kweli inakwenda kuondoa na kupunguza ukatili wa kijinsia. Kivipi? Ndoa za utotoni zitapungua. Watoto walivyokuwa wakihitimu darasa la saba, mzazi anaona mtoto huyu hawezi kuendelea zaidi, ni wa kike, ni muoze. Lakini sasa hivi atasoma zaidi mpaka kule, na mtoto atakuwa na utaalamu wake kichwani ambao atautumia kuzalisha na kutengeneza bidhaa mbalimbali ambazo zitamsaidia kuishi katika mazingira yake.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.